Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mume wake ambaye ni alishafariki marehemu Ivan the Don. Jana bwana, ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na Zari Boss Lady bwana aliweza kumposti kwenye akaunti yake Instagram. Maana yake angelikuwepo duniani siku ya jana ndo angekuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini Zari Boss Lady akawa amemwombea, akachukua nafasi hiyo au siku hiyo akaitumia Zari Boss Lady kumwombea alale sehemu salama na Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake ambayo bwana aliyafanya kipindi huko hapa duniani. Unaona bwana, so akawa amemposti na kumwombea dua huko alipo, lakini pia ni katika kukumbuka katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa Zari bwana alipokuwa ameposti hii posti yake, design kama kitu ambacho alikiandika, sijui ni typing error au ni vipi, au kuna kitu ambacho alikuwa anakimaanisha Zari Boss Lady, kwa vile wao ni Zari ni mtu ambaye anakifahamu Kiingereza. Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza nikasema labda kuna kitu kingine ambacho kiko beyond, labda alikuwa anakimaanisha, lakini Watanzania pamoja na watu wengine tumeshindwa kukielewa. Ambako Zari alimposti huyu jamaa marehemu Ivan na kumwambia kwamba happy birthday, I hope the angels are celebrating with her. Sasa hii her, na tunafahamu kuwa huyu ni mwanaume na hii ha ni kiwakilishi cha mwanamke. Kwa mwanaume waga ni him. Sasa imekuwaje akaandika ha? Unaona bwana, imekuwaje Ivan amekuwa ha? Yani Zari Boss Lady amemtaja katika kiwakilishi cha mwanamke. Kwa nini? Ni typing error au ni vipi? Kila mmoja amezungumza lake, na mimi niko hapa kukusogezea vile vitu ambavyo watu wameweza kuvizungumza baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa amefanya hivyo. Yakaja akasema kwamba jamani, imekuwaje tena Zari Boss Lady na wanasemaga kabisa anajua Kizungu, anamwadresi Ivan kama ha. Yakaja akasema ndio, mtu akisha fariki kama ni him anakuwa ha. Yakaja akasema kwamba du, anasema wewe hebu acha ujinga bwana. Yakaja akasema sasa mtu akishafariki kuna umuhimu gani jamani wa jinsia eti? Yakaja akasema exactly, anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba lakini pia ni Zari Boss Lady tu ndo anayejua jenda halisi ya mwanaume wake. Anasema kwamba unaweza ukakuta huenda alikuwa anamuitaga ha. Yakaja akasema huwezi jua umuhimu sababu hujawahi olewa. Yakaja akasema wewe chizi kweli umejua kunifanya nipaliwe na maji aisee. Yakaja akasema sijawahi olewa tena. Anasema wewe mpya nini wewe? Yakaja akasema pia kwamba mimi nimeona hakuna umuhimu wa happy birthday kama mtu ameshafariki. Yakaja akasema kwamba wewe hebu toa connection ya kufungia mwaka bwana. Naona kama Gigy Money anazingua connection mbovu. Anasema tupe connection mama. By the way ni Ambaruti ndo alikuwa na comment hapa. Unaona bwana, so wanamuomba atoe connection. Watu ni wajinga. Yakaja akasema kwamba hapo Juma Lokole, anasemaje hapo Juma Lokole akiona hii sijui atatuambia nini. Kwa sababu kwamba wakati mwingine boss lady ako busy, kwamba ako busy, anasema kwamba anamwachia komando wake Shakibu ndo anacharaza ukurasa. Anasema kwamba unakutana na kitu kizito kama hiyo, kwamba kama himu inakuwa ha. Unaona bwana, so ndo hivyo. Huyu hapa anasema kwamba wakati mwingine Zari Boss Lady anakuwa busy, so simu yake anamwachia Shakibu ndo anaiendesha. Anacharaza ukurasa hapo, ndo nakuta hivyo. Badala ya himu anakuwa ha. Yakaja akasema kwa hiyo Shakibu kacharaza hapo sio? Yakaja akasema kwamba hapo inabidi aseme ha, yeye kasema jamani. Yakaja akasema pia kwamba amefanya makusudi ili watu wamuongelee bwana. Yeye sio kukosea kitu kiduchu kama hicho. Anasema kwamba amewakomesha tu wambea. Unaona bwana, so hapa anaamini hivyo kwamba Zari Boss Lady bwana si mtu ambaye anaweza akakosea kitu kidogo kama hicho.
Unaona bwana, lakini sometime kuna typing error na vitu kama hivyo. Yakaja akasema mwandiko wa Shakibu kabisa huu, itakuwa Shakibu ndo kaweza kuandika. Yakaja akasema ukute marehemu kwa kizungu ni ha. Yakaja akasema kwamba nyie mnajuaje kama alikuwa ni him? Yakaja akasema jamani, kuna typing error, hebu mtulie jamani. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nashangaa inakuwa a big deal while ni mambo ya kawaida. Mbona hata sisi kwenye Kiswahili tuna muda tunachapia kuandika maneno kwa bahati mbaya. Yakaja akasema tena wote walioposti ndo wachapiaji wakubwa. Kila siku makapsheni yao wanawakosea. Yakaja akasema kwamba hiyo ha ameandika Zari mwenyewe. Yakaja akasema kwamba hata kama tumesoma Amazon College jamani, hapo hapana. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Amazon ndo hawajui ngeri ama hebu wache hizo bwana. Kwa sababu kwamba wewe na Zari ni wale wale, college ndio nini, shenzi kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba angesema hope the angels are celebrating with you na sio with her. Yakaja akasema pia kwamba by her saying that, anasema kwamba ameconfirm kuwa angel jamani, huyu alichokiandika hapa wacha niache kusema. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma Lokole wewe ni mnafiki sana. Kwanza we mwenyewe kizungu. Okay, huyu akaja akasema kwamba nani kasema Zari Boss Lady hajui kizungu? Anasema kwamba tena anakijua sana tu. Kuna maneno mengine anayaandika yako beyond our capacity. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba with him na sio ha jamani. Yakaja akasema aisee. Kwa sasa kwamba mbona ha na sio him. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.